Taifa kama ilivyothibitishwa. Hivyo basi, kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 351 ya mwaka 2015 na kwa kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 ibara 206 na kwa mamlaka niliyopewa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, ninawatangazia rasmi kuwa Tanzania, niseme nisiseme, ninawatangazia rasmi kwamba Tanzania ina idadi ya watu wapatao 61,741,120. Tanzania oye! Haya, tuendelee. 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 Makarani wa sensa, tuendelee, tuendelee. Makarani wa sensa, asanteni sana. Tuendelee. Tanzania oye! Haya, nimesema nchi yetu sasa ina watu wapatao 61,741,120. Kati ya hao watu milioni 59,851,347, milioni 59,851,357 wapo Tanzania bara, na watu 1,889,773 wapo Tanzania Zanzibar. Kati ya watu milioni 61 741 741,120 wanawake, wanawake oye! Idadi yetu wanawake ni milioni 31 laki sita, milioni 31 laki sita na 87,990, sawa na asilimia 51. Tunaposema wanawake jeshi kubwa, wanawake ni jeshi kubwa. Wanawake oye! Wanaume, wanaume mpo? Idadi ya wanaume wetu Tanzania, simba wetu Tanzania ni milioni 30 53,130, sawa na asilimia 49 ya watu wote. Ndugu wa Tanzania, Tanzania oye! Ndugu wa Tanzania, kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita ambapo Tanzania ilikuwa na idadi ya watu, ndugu zangu, naomba tusikilizane. Kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita Tanzania ilikuwa na idadi ya watu 44,928,928,923. Hii inaonyesha kumekuwepo na ongezeko la watu milioni 19,812,197 au milioni 16,812,197, sawa na ongezeko la asilimia 3.2 kati ya mwaka 2012 na mwaka 2022. Kwa hiyo bado tumeweza kwenda na kasi yetu ile ile ya ukuaji wa watu wa milioni 3.2. Kwa upande wa Tanzania bara, idadi ya watu imeongezeka kutoka milioni 43,623,25,354 mwaka 2012 hadi milioni 59,851,347 kwa mwaka 2022, na kama nilivyosema, sawa na ongezeko la asilimia 3.2. Kwa upande wa Tanzania Zanzibar, idadi ya watu imeongezeka kutoka milioni 1,303,569 mwaka 2012 hadi watu milioni 1,889,773 mwaka 2022, sawa na ongezeko la asilimia 3.7. Kwa hiyo Zanzibar kumetia fora kwa ongezeko la watu, ingawa idadi ya watu ni ndogo. Tukiangalia takwimu za mikoa, na hapa sitasema mikoa yote, bali nitasema mikoa ile ambayo ina idadi kubwa ya watu. Tukiangalia takwimu za mikoa, matokeo ya sensa yanaonyesha kuwa kwa Tanzania bara, mkoa wenye idadi zaidi au kubwa zaidi ya watu ni Dar es Salaam, ambao una watu wapatao milioni 5,383,383,728. Hii ni sawa na asilimia 8.7 ya watu wote nchini. Na ndio maana Dar es Salaam panapotokea upungufu wa chochote kile kidogo, malalamiko yanakuwa mengi sana, kwa sababu watu wengi wako pale. Mkoa unaofuata ni Mwanza ulio na watu milioni 3,699,872. Hii ni sawa na asilimia 6 ya watu wote hapa nchini. Kwa Tanzania Zanzibar, kwa upande wa Tanzania Zanzibar, mkoa wenye idadi kubwa zaidi ya watu ni Mjini Magharibi, ambao una jumla ya watu 893,169, sawa na asilimia 47.3 ya wakazi wote wa Zanzibar. Hii ina maana kwamba mkoa huu una watu wengi zaidi, watu wamekusanyana hapo zaidi. Lakini unafuatiwa na mkoa wa Kaskazini Pemba ambao una idadi ya watu 272,091, sawa na asilimia 14.4 ya watu wote wa Zanzibar. Tukiangalia upande wa majengo, kwa upande wa majengo matokeo yanaonyesha kuwa Tanzania ina jumla ya majengo milioni 14,348,372. Kati ya majengo hayo, Tanzania bara ina jumla ya majengo milioni 13,907,951, na Tanzania Zanzibar ina jumla ya majengo 440,421. Kwa upande wa huduma za jamii, vituo vya kutolea huduma za afya vipo 10,067, ambapo zahanati zipo 7,889, vituo vya afya ni 1,490 na hospitali ziko 688.
Kwa upande wa elimu, matokeo yanaonyesha Tanzania ina jumla ya shule 25,626 ambapo shule za msingi ni 19,769 na shule za sekondari ni 5,857. Ndugu wananchi, hivyo idadi yetu kwa sasa ni kama nilivyoitaja. Wito wangu kwenu viongozi, wadau wote na wananchi kwa ujumla, kutumia taarifa hizi kwa madhumuni yaliyokusudiwa ambayo ni kuboresha maisha ya kila Mtanzania. Serikali imeandaa mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya sensa ya watu na makazi kwa mwaka 2022 ili kuhakikisha yanatumika katika kutunga, kutekeleza sera na mipango ya maendeleo ya kisekta katika ngazi zote za utawala. Mwongozo huu ni wa kwanza kuandaliwa tangu tulipopata uhuru na wa kwanza katika bara la Afrika kwenye mzunguko wa Umoja wa Mataifa wa kufanya sensa na makazi katika miaka ya 20 na 20. Inawezekana wapo watakaofanya kama tulivyofanya sisi, lakini sisi ni wa kwanza kufanya hivyo. Lengo kuu la mwongozo huu ni kuongeza uelewa, uwazi na kupanua wigo wa matumizi ya matokeo ya sensa ya mwaka huu 2022 kwa wadau wote, hususan serikali, katika kupanga mipango jumuishi kwa maendeleo endelevu ya kijamii, kiuchumi na kimazingira. Mwongozo utatekelezwa kwa kipindi cha miaka 10 kuanzia mwezi Novemba 2022 hadi Oktoba 2032. Elimu ya matumizi ya matokeo ya sensa itaendelea kutolewa kwa wadau wote wakiwemo wananchi kupitia njia mbalimbali ikiwa ni pamoja na vyombo vya habari. Mwongozo huu ambao ninauzindua leo unaeleza kwamba kuna wajibu wa kila mdau kutumia matokeo ya sensa kuanzia watendaji wote wa serikali, sekta binafsi na wadau wote ikiwa ni pamoja na makundi maalum katika jamii. Mwongozo utasaidia kufuatilia na kutathmini malengo yaliyowekwa katika mipango ya kitaifa ya maendeleo kwa pande zote za muungano, lakini vile vile mipango ya kimataifa ambayo Tanzania tumeridhia kutekeleza, tutatathminiwa kwa kupitia mwongozo huu. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, ninavyokaribia kuhitimisha hotuba yangu, napenda kutoa wito kwamba matokeo ya sensa ya idadi ya watu, idadi ya majengo na anwani za makazi yaanze kutumika katika kupanga miradi ya wananchi, bajeti, sekta binafsi na wawekezaji wote kwa mipango jumuishi na maendeleo endelevu kwa taifa letu. Inawezekana idadi hiyo ikaonekana sio tatizo la kuumiza kichwa kwa nchi kubwa kama yetu, lakini ni mzigo mkubwa kwa taifa, jamii na uchumi kwa ajili ya kuwahudumia. Kuanzia sasa lazima pawepo na mikakati madhubuti katika mipango ya maendeleo ya jinsi ya kuwahudumia watu hao milioni 61.7. Makadirio yanaonyesha kuwa ifikapo mwaka 2025 Tanzania inakadiriwa kuwa na watu 67,962,097 na ifikapo mwaka 2050 Tanzania tunakadiriwa kuwa na watu milioni 151,252,429. Ndugu wananchi, baada ya maelezo hayo, niko tayari sasa kuzindua chapisho la matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 na mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo hayo.
Na nitafanya hivyo kwa kubonyeza kitufe ambao ninaamini uzinduzi utaonekana hapo.
Naam.
Haya, ndugu wananchi, asanteni sana kwa kunisikiliza, lakini niwape hongera sana Watanzania wote mlioshirikiana na kufanya zoezi hili lifanikiwe kwa kiasi hiki. Mungu aibariki nchi yetu, Mungu aibariki bara letu Afrika, na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naam, naomba wote tusimame, pepeza bendera juu, makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais. Haijatosha, vigelegele sijavisikia. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye! Sensa oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya uzinduzi huo tutakuomba sasa ugawe hivyo vitabu vya mwongozo kwa viongozi wafuatao. Kwanza tutaanza na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Naomba vitabu vipelekwe pale. Naam, hatua ya kwanza ni kukata utepe. Akishakata utepe ndio tutaanza hiyo kazi. Naomba mtu, naam, na kwa mbali kule naona napeleka utepe na nitahesabu 1, 2, 3. Sensa, makofi mengi na vigelegele. Hiyo ilikuwa ni kitabu cha kwanza, bado kitabu cha pili. Kitabu cha pili kinapelekwa. Moja cha matokeo, kingine cha mwongozo. 1, 2, 3. Sensa, makofi mengi tena na vigelegele hapo. Anaonyesha ni heshima kubwa kabisa kabisa. Sasa baada ya hapa tunakuomba Mheshimiwa Rais uvigawe vitabu hivyo, na mtu wa kwanza gawiwe atakuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na wakati huo unaona helikopta itatamba hapa. Naam, anamkabidhi, makofi mengi na vigelegele tafadhali. Wa pili ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wa tatu, naomba tumpongeze sana, makofi mengi tena hapo. Spika wa Bunge la Baraza la Wawakilishi Zanzibar anachukua pale. Asante. Anayefuata ni Jaji Mkuu wa Tanzania Dada Mambi kwa niaba yake anapokea. Jaji Mkuu wa Zanzibar anakwenda. Balozi Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, naomba usogee tafadhali. Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Katanga, Hussein Katanga, na atafuatiwa, mpigeni makofi mengi sana Balozi Katanga, asante. Atafuatiwa na Katibu Mkuu Kiongozi Zanzibar, Engineer Zena, karibu tafadhali. Ni heshima kubwa kabisa.
Naam, helikopta hiyo ikiwa pia inaonyesha matokeo, angalia inavyoleta furaha katika anga la makao makuu na nchi yetu ya Tanzania. Yote hayo ni matokeo yanaonyeshwa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu milioni 61, milioni 61, 741,120. Makofi mengi wa Tanzania. Punga bendera wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, hii ni heshima yako, hii ni kazi yako, haya ni maono yako, huu ni mwongozo wako. Mungu akubariki sana. Inawaambia watu wa makao makuu Dodoma. Naam. Baada ya tukio hili, Mheshimiwa Rais, tunafahamu na matukio, una majukumu mengi ya kitaifa na kimataifa. Sasa naomba wote tusimame ili tuweze kumruhusu aendelee na kazi hizi za kitaifa nyingi, na wenzetu pale kwenye burudani mtuongoze tafadhali. Naomba bendera zipepee, tutaendelea kupata burudani mbalimbali, msiondoke hapa kiwanjani. Mheshimiwa Spika, tunaomba tafadhali. Mheshimiwa Spika, tunaomba ushuke. Na Mama Salma Kikwete, naomba wote mje tafadhali. Ni heshima kubwa, ni furaha kubwa. Ninaomba bendera zisiache kupepea wakati viongozi wanatuaga wakiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Atakayefuatia kuondoka mara baada ya kuondoka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atafuatia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa heshima na taadhima, sasa ni wakati wako wa kuondoka.